Wewe jua tu ni Athi River, lakini Rachel ni neighbor wangu. Vile anafanya, sisi kama majirani hatufurahii. Saa zingine hata anafunguliwa gate asubuhi saa 10 ndo anarudi. Ako mlevi, ameacha bwanake na maid. Yaani Rachel anakosea in short. Thank you.
So ladies and gentlemen, this is very sad. Yani hino ni uchungu mwingine wa hali ya juu sana ya kwamba sisi kama Wakenya we have never learned a lesson from whatever had happened before. Yani nakumbuka kuna wakati ambapo tulipatana na mauti kama huu huu ya mtu ambaye ni maarufu sana kwenye TikTok ambaye alikuwa ni Brian Chira ambao wanamkumbuka enzi hizo. Alikuja na watu wengi sana waliongea vitu kibao sana just after kwamba jamaa ameweza kuwa na it's the same story ambayo tunaweza kuona sasa hii inaendelea ya kwamba stori nyingi sana zinaenea mtaani na watu wengi sana wanaongea vitu ambavyo ni negative, ni vitu ambavyo kiukweli kabisa havistahili kuongelelewa wakati kama huno, wakati kama huno ambao bibia huyu jamaa ambaye anajiita Otuoma anamoni, yani anahuzunika na majonzi kwa lile jambo ambalo limemtokea yeye mwenyewe pamoja na familia ya mke pamoja na familia. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza furahia wakati ametokewa kabisa, endapo wanaelewana na yule tu ambaye amefariki ama hawaelewani wakawa wamegombana hapo katikati. Hakuna venye ya kwamba mtu ashafariki, kuna mtu wa family ambaye atatokea, atakuja, atasema ni afadhali ameenda ama ni afadhali amefariki, tutapumzika. Kiukweli sidhani kama ni kitu sahihi kabisa, na nimeshangaa sana kuweka hizi video za huyu msee kupeana information ya kwamba ameaga, na hivyo basi naona mtu mwingine bado ana comment na kusema ni afadhali amefariki, Rachel apumzike. Kiukweli sioni kama kuna na haja kwamba tuombeane mabaya ama kuna haja ya mtu aseme hadharani ya kwamba ni afadhali mtu fulani amefariki, ni afadhali mtu fulani amepitia. Na lengine pia ni ile kwamba watu wameanza ku create stories ambazo si za ukweli, hata kama ni content creators, hata kama ni content na tunajaribu kutengeneza content ili ilete maana kupitia hili jambo, lakini sidhani kama ni sahihi sisi tufanye content ambayo italeta vurugu ama itapotosha jamii. Haina maana leo mtu asimame na aseme ya kwamba huyu Otuoma amewekewa sumu. Yaani unaona mtu ametengeneza content alafu anasema ya kwamba Rachel kumwekea sumu Otuoma na kuaga dunia. Subhanallah, hiyo ni makosa mengine makubwa sana, kwa sababu mimi sina ushahidi na wewe ambaye umeongea hilo, niko na 100% kabisa kwamba hauna ushahidi. Kwa nini useme hivyo? Kuna video ambazo zimetoka na Cindy pia ambaye ni mmojawapo wa content creators Kenya ambaye alivisit ama alikuwa kwenye ile birthday party pale, ametoa video na akatueleza vizuri kabisa kitu chote ambacho kimetokea pale. Ni kwamba ibana yale alikuwa ili ende zake pale kwenda shuhudia ile birthday ya Rachel ambaye ndio bibi ya Otuoma, na wakawa wanashangilia kabisa kwa pamoja na huyo Otuoma mwenyewe, lakini baadaye Otuoma alionekana kama mchovu, ndio basi ikabidi mkewe amweke pale mahali ambapo kawaida yake yeye huwa yuwekwa akilala, na kwa sababu sherehe inaendelea na kwa sababu Cindy mwenyewe naye pia alikuwa yuko live, ilifika time yule Otuoma akapiga kama miao, yani kelele vile, of which zile kelele zilimshtua yule ambaye ni mke wake Rachel, na hivyo basi ikabidi aagize yule Cindy ambaye alikuwa yuko live ule wakati na kumwambia kwamba hey, bana hey, you might stop ama you have to stop that live ili nimwangalie mme wangu ako na nini ama gani ambacho yapitia kwa sasa. Na hivyo basi ikambidi Cindy astop ile live ili waweze kuangalia shida ya Otuoma ni gani ama Otuoma anapitia nini. Ndio pale alipofika kule akapata yuko hali mahututi kulingana naye mwenyewe, na kwa sababu hana experience ya kujua huyu mtu amefariki ama bado yuko wazi ama bado yuko hai, ikabidi wamchukua mpeleke hospitali. Na kufika zao hospitali, daktari alibidi aanze kuwadanganya danganya, kwa sababu hakutaka kuwashtua ili kuwashangaza mpaka ifikie wakati waazimie ama wazirai pale, ndiposa ikabidi waambia kwamba yuko kwenye coma stage, yani yuko stage ambayo anafaa aiko kwenye IC, yani ICT ni way that wasishtuke kwa mapema, yani walikuwa wamewapa ile muonyesho na kwamba bado yuko hai, lakini achini tumuhudumie. Lakini hawa ambao walikuwa wameenda nao pale walikuwa na ile sense ya kwamba una uwezekano kubwa 90% ya kwamba Otuoma ametuacha. Kwa sababu gani? Daktari ametuambia yuko kwenye coma stage, lakini hawamhudumii na wala hawamchukui kumpeleka kwenye huduma ama kumpeleka kwenye chumba ambacho wale watu ambao coma stage wanahudumiwa. Kwa nini amemwacha hapa? So walipokuwa wanaanza kung'ang'ana na daktari, daktari aliweka kando kidogo, na baada ya kwamba daktari ameona ile jazba imepungua, akawafuata na kuambia ya kwamba Otuoma ametuacha, na hivyo basi Otuoma hatuko naye tena dunia. Ndiposa wakaanza kilio pale na kuanza kurekodiana kichini ya maji kisirisiri, kila mtu atafuta content. Kiukweli Niliudhika baada ya kwamba ona kunao ambao walikuwa wako pale ambao walikuwa wanalia kisifa, yani wanalia kile kihujuma, yani kinafiki, yani unalia ili uonekane kwenye content ama uonekane kwenye kamera, kwenye video uonyeshe watu unalia. Alafu cha kushangaza mtu anaangalia ni nani ametuma gift kwenye hiyo live yake ambayo yuko. Kikweli ni huzuni na ni kitu ambacho sijui kitaisha lini, kwa sababu this is the thing ambayo inaendelea na iko, unaikemea leo, kesho ina happen tena, unaikemea kesho, kesho kutwa ina happen tena. So it's something ambayo yani I don't know for sure kama content creators tutaacha lini uno upumbavu, kwa sababu mimi nauita upumbavu. There's no way that mtu amefariki alafu you gonna be happy because unaona ushapata content ya kucreate according ama from whatever has happened. Kikweli si vizuri. Na hivyo basi baadaye story nyingine ambayo ikiepuka tatu pia nayo ni kwamba watu wameanza kuambia wengine ama watu wameanza kuambia watu kule nje ya kwamba huyu Rachel bana alikuwa yajifanya mzuri kwenye kamera, lakini kiukweli kabisa nyuma ya kamera wale ambao ni majirani zake ndo walikuwa wanajua tabia zake, ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa hata kwa nyumba hashindi, ni mwanamke ambaye anaenda zake outing, ni mwanamke ambaye anaenda zake nje akirudi amelewa, ni mwanamke ambaye alikuwa amemwekea mtu wa kazi huyu Otuoma, lakini yeye mwenyewe alikuwa hahusiki kwa lolote, kama vile ambavyo alikuwa anajitangaza nje ya kwamba anahusika na kila kitu ambacho bwanake yapitia. Kikweli sidhani kama hizi ni story ambazo zinafaa zienezwe wakati kama huu. Nadhani hizi ni story ambazo zilikuwa tufaa tuambiwe ama tuhadithiwe wakati ule ambao Otuoma ana struggle na bibi yake kwenye kile kitanda. Those are the stories that we expected from these people, from these neighbors, watuelezee that time. Lakini si sahihi, maji tayari yamemwagika. Ni wakati ambao ni wakati wa majonzi, ni wakati ambao wanafaa wafarijiwe, ni wakati ambao wanafaa wale ma content creators ambao walikuwa wanamsupport wakuje kwa pamoja waendelee kumsupport mpaka ile siku ambao watamweka kwenye kaburi ama watamweka kwenye nyumba yake ya milele, ndio hizi stories zikufe ziishe tu hivi hivi. Sidhani kama ni jambo jema, lakini pia niko na uhakika 100% ya kwamba hili nalo pia litaisha. Kama kunao wale ambao wameketi na wakategemea kwamba this the only content ambayo itawafanya hao wainuke, basi tuambie ya kwamba hili nalo pia litaisha kama vile vile lililoisha lile la Brian Chira. Nimeona nilete hino story ama nilete hino kitu kwa sababu mimi imenishika kama binadamu, na sidhani kama mtu mwingine angefurahia kuona kitu kama hichi.
We were all looking forward to a happy ending, Otuoma. We all prayed and wished for your healing. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. So rest in peace, Otuoma. Rest in peace, legend. And to Rachel Otuoma, may God be with you. May God strengthen you. It's going to be a long, difficult journey, a long, painful journey, but it shall come to pass. I pray for your healing. I pray for your strength. May God be with you together with your family. Rest in peace, Otuoma. Hii inauma, inauma, lakini rumo kitamu. Rest in peace, legend.